Ya jana msanii Dulla Makabila, msanii wa Singeli ama yeye anapenda kujiita the King of Singeli, ameachia ngoma inaitwa Moyo. Sasa ukiangalia hiyo ngoma, Dulla Makabila ni mtu ambaye amekuwa akitumia ubunifu mkubwa sana kuhakikisha kwamba anafikisha kazi yake kwa hadhira vizuri. Sasa nilikuwa nafuatilia wimbo kidogo. Miongoni mwa kitu ambacho kimeenda trending kufuatia wimbo wake ni pale ambapo alikuwa akizungumzia Zaylissa na Haji Manara. Inaonekana kama Dulla Makabila bado haja move on kwa Zaylissa. Kama unakumbuka hawa wawili walikuwa ni wanandoa, Dulla Makabila pamoja na Zaylissa, lakini baadaye wakaachana na Zaylissa akaolewa na Haji Sunday Manara. Sasa wakati anaimba Dulla Makabila, miongoni mwa kitu ambacho anakizungumza ni kwamba anaulaumu sana moyo wake, kwa sababu wimbo huu anazungumza na moyo. Anasema moyo wake hauridhiki. Hata sasa hivi mzungu akimposti Zaylissa unaumia. Na hajaishia hapo, anasema kwamba ana matumaini kwa sababu mzungu ni mzee, muda umeenda, kwa anaweza akafariki yeye akarudiana na Zaylissa. Sasa hayo ndiyo maneno ambayo Dulla Makabila ameyazungumza humo, lakini kubwa kuliko ni kwamba wimbo wake wa Moyo anazungumza vile anavyojisikia moyo, vile ambavyo una tamaa, moyo ambavyo una matamanio, moyo unashindwa kuwa mgumu, moyo unakubali kila kitu. Yani analalamika na moyo, kiungo moyo, kama ambavyo unaona hapo huo ubunifu ambao nimekuambia upo humo ndani. Dulla Makabila anaonekana alikuwa amelala hospitali anafanyiwa operation ya moyo, moyo umetolewa, lakini baadaye anaamka anaanza kutembea na huo moyo huku akiwa na ulaumu kwa mambo mbalimbali. Sasa hicho ni kitu ambacho kiko trending sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanasema bado inaonekana Dulla Makabila haja move on kwa Zaylissa. Sasa wakati yeye anafanya hivyo ama yeye ametoa ngoma hiyo ya Moyo, na siku ya jana, siku ambayo tumepokea mwaka 2025, yeye Haji Manara alikuwa anasherehekea mwaka mpya na mke wake, kama ambavyo unaona aliposti picha hizo hapo kwenye harusi yao na sehemu tofauti tofauti. Ameandika alhamdulillah, tunaupindua mwaka mke wangu, haikuwa rahisi hata kidogo. Tulisemwa sana mitandaoni hatumalizi mwaka 2024, tukatukanwa na kudhihakiwa mno, na wengine walitupa siku 100 tu za kuishi kama mume na mke. Tulikuwa tukiamka asubuhi tunaulizana leo kimeandikwa nini huko na waja. Mbaya zaidi tulikuwa tukipigwa shoti mno kwa hadithi za kutunga. Haya, nyie magenda heka mliokuwa mkitutabiria anguko letu, waganga wenu wanasemaje nao? Mliojipa umungu mtu mna hali gani kwa sasa? Vipi maisha yenu huko kitaani yanaendeleaje? Okay, karibuni nyumbani. Mimi na mke wangu tumeandaa tafrija fupi ya kifamilia ya kuuaga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Nyie ni sehemu ya familia hii pendwa. Njooni tuchome mbuzi na kuku. Pie, mmekuwa wadogo kama panado za Kirusi. NB, Happy New Year 2025 kwenu wote in advance. Uwe mwaka bora zaidi na wenye baraka, fanaka na amani. Akamtagi pale mke wake Zaylissa, alafu Zaylissa akaja akacomment pale kichambo cha kufungia mwaka Haji Manara, I love you baby. Hivyo ndivyo ambavyo unaona. Kuna hii clip pia walikuwa wakisherehekea na familia kupokea mwaka 2025, Haji Manara pamoja na familia yake, na alikuwa akiongea hapa na mke wake wakapiga na kiss. Sasa wakati huo Dulla Makabila yeye ametoa nyimbo na anazungumza na moyo wake, moyo ambao hauridhiki, moyo ambao muda mwingine unamdhihaki hata Mungu, na kusema kwamba yeye anategemea waganga wa kienyeji kwenye kazi zake, kumbe ni uongo, huwa anamtegemea Mungu. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Ni VOT Media. Happy New Year, tumechangamka.